Yeye msela ametuliaga zake tu huko. Anakaaga sehemu mpaka usiku. Anakuwa na mawazo. Ndugu yake hataki arudi. Imeshakuwa ni miaka 3 sasa hivi.
키도 되게 많이.
Akumbuka maneno hata siku ile ndugu yake alikuwa hataki kumuona.
미국에서 네가 한 일 거기까지만 해.
Kile ambacho anachokifanya hapa Amerika, sawa, aendelee kukifanya huko wala asitegemee kurudi nyumbani. Ndugu yake alikuwa hamtaki wakati wote na muda wote, hata siku ile alipokuwa wamekutana. Yeye anataka tu akaege tu mbali kwa sababu anataka arithi kila kitu, amiliki kila kitu. Muona mambo hayo? Hapo kuna tabu, wanatakiwa kuwa makini.
아까 싸우던 아줌마들 둘 중에 누구 눈치 봐야 하는 거냐고.
Nani shujaa wale wanawake wawili walikuwa wanapigana?
내 실세가 누구냐고.
Nani ana nguvu kwenye nyumba hii?
두 첩이야.
Umekosea. Huyu mmoja ni mke wa pili na yule mmoja ni aliyekuwa amekuja kwenye nyumba hii siku ile ni mkubwa.
넌 또 따로 있어?
본부인은 돌아가셨어. 아까 본 엄마.
Mke wa pili. Kuna mwanamke mwingine alifariki.
그래서 이사는 찬영이네 아저씨가 도와준 거야?
Kwa hiyo huyo bosi huyu inaonyesha alishakuwaga na wanawake wengi.
네가
Kuna mwanamke mmoja alifariki ambaye ndio alikuwa ni mamake na Yando, yule ambaye alizikwa kule United States kule Marekani, sehemu alikokuwa amempeleka binti kwenye makaburi kule, kama unakumbuka.
이양
Sawa.
앞으로 보게 되고 알게 될
Binti alionywa jambo moja kwamba kila anachokiona hapa kisitoke nje ya fence.
알지?
Manake wewe si grade ya 11. Ndio. Kwa hiyo ni mkubwa kuelewa kwamba usiongee umbea.
아,
Manake mamako mwenyewe aletagi wala aongeagi swala wala hana fununu za kitu chochote ambacho kinaonekana kwenye nyumba hii.
저 이렇게 배려해 주셔서 감사합니다.
Basi mama pamoja nami tunakushukuru sana.
있는 동안
Muda sio mrefu ni kwamba tutaondoka hapa.
그래도 불편한 게 있으시면 말씀해 주세요. 고치겠습니다.
Kama kuna tatizo utaniambia, mimi nitarekebisha tu wakati uko hapa.
좀 주지. 응?
Anasema lazima nimpatie binti kitu ambacho ni nitafanya hivyo.
들어가.
그럼 와인 한 병만 갖다 줘요.
Wewe nenda ndani, nitapika.
2000년산으로.
Hebu nenda kule sela kaletee mzinga wa pombe namba fulani namba fulani. Binti anasema ataandaa chakula nini ni aje. Mamako amesemaje?
이라고.
Amesema kwamba nyinyi ni watu wazuri sana. Mwongo kabisa.
네.
Anaambia mamako anakudanganya kwa sababu anaambia lakini binti yake ni mrembo. Mamako anakudanganya ni kwamba yani jinsi anavyompelekesha huyo mama sio vizuri. Ya ufikia hatua mwambie binti yake kwamba wao ni watu wazuri. Lakini mama akasema no, ana binti mzuri alafu smart. Maskini wanakuwaga na mabinti ambao ni smart sana. Tofauti na watoto wa matajiri. Hakika binti anaosha vyombo, atapika. Unaona eh? Hayo ndio maisha ya mamake na muuma kweli. Say. Mama anapiga pasi, binti inamuuma kweli. Huyu binti machozi yako kwa karibu karibu. Mama, ngoja nikusaidie.
그냥 자. 내가 마저 할게.
Anasema usiamke tena, nenda kalale. Mimi nitafanya hivi vyote, mama lala. Walala chini nini, si unaona? Mpewa kajichumba kama kakijisto hivi. Naishigi na binti yake hapa ndani. Unaona? Mama amechoka na usingizi, ana kijiliangusha hivi. Ni usingizi mpaka na koroma sekunde za kuhesabu. Unaona mbwa? Wanaita my only one. Angalia vita ambavyo vinaendelea kwenye picha hii hapa. Basi da. Leo binti amepanga hapo ndani, kumependeza, kumekaa vizuri. Binti anajisikia raha kuishi na mamake sasa. Patia mamake chochote, hii hapa.
선물.
Hii ni zawadi kutoka Amerika, nikuletea mama.
네 언니 생각하면서 술 안주 하라고?
그거 다이어트에 짱이야. 일단 난 알바를 시작할 테니까 엄만 이거 먹고 살.
Nilikuwa nafanya kazi kuna kule. Unaona eh?
그게 우리가 여기서 독립할 제일 빠른 방법이야.
그래, 그렇게 하자.
Kwamba kuliko kupata, yani kuliko kufanyaje nini kufanya mapenzi ya matajiri, sijui kutafuta matajiri. Alikuwa anafanya kazi kule. Ndio alipata vijela vya kununua zawadi nini, mambo mchungu mzima wakati uko kule. Ana mama,
엄마 버리고
samahani kwa kukuacha mama. Alikosea kumwacha mamake.
주세요.
Naomba nisamehe mama.
미안해, 엄마.
Sitakuanza tena. Alikosea sana kwenda nchini Marekani akamwacha mama yake. Tambua leo kwamba mama anateseka, binti analia. Anasema kuliko kufanya kazi ya kuwapa ngono matajiri, au sio, kwa sababu ni binti mrembo mdogo, ni bora kujishughulisha kupata kiasi kidogo cha fedha, mnunulie mamako hata zawadi. Umesikia wewe?
정말 미안해, 엄마.
Umesikia Zulfa? Eh? Sitakuacha tena mama. Da.
주문하신 음료 나왔습니다.
Binti hajaacha kuendelea kufanya shughuli zake huku mtaani. Anapigaga kazi huyu, anaye kazi kama milioni. Anakuambia huku mbinguni tu ndio bado hajapataga kazi. Unaona eh? Piga kazi mbaya. Haya, kupeleka oda za watu nini aje? Si mchezo. Alafu akirudi kule anamsaidia mamake na shughuli inaenda, maisha yanakwenda. Huyo binti ni mchapa kazi mbaya. Lakini kwa upande wa pili, mshikaji yuko bado Hollywood anaicheki tu kwa hapa hivi hapo kwa babako, au sio? Mzee mkubwa. Kwa mzee mkubwa Trump, unaona eh? Au kwa babako baba Obama, si mchezo. Tarabaragu juu pia. Mimi sijui kwamba kinachofuata ni kitu gani. Kama itafikia siku ya huyu binti jamaa atakapofika labda hapo kwao akachungulia, alafu akamkuta huyu binti aliyekuwa akimtafuta kwenye simu, hapokei simu, anamwona yuko nyumbani kwao, yuko jikoni anakunywa maji. Haya ni matukio ambayo tutakayoyaona kwamba msela anaondoka nchini Marekani anakuja kwao, ya kitu alichokuwa amekipenda kikamtolea nje kinaishi kwao. Unajua alihisi kama vile mzuka, na kama vile amechanganyikiwa. Hivi kweli huyu binti anaishi hapa kwetu? Hapana, haamini. Ilikuwa kuwaje? Anaitwa Lee Min Ho, jina lake halisi. Wengi wamemzoea kama Gu Jun-pyo, au sio? Picha wanaita My Only One. Basi hebu twende tutazame sehemu inayofuata hapo, sehemu ya 8. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya 7 na ilikuwa ni sauti ya mkali mtaalamu DJ M kama kawaida. Si mchezo. Wow. Usisahau kumtembelea La Baba Boy Studio kama jinsi unavyotambua hapo Moshi Kilimanjaro, au sio?
움직이지 마.
Basi huduma mubashara kabisa pale utazipata za ukwe.
싶으면 연락해.
Lakini utambue kwenye sehemu hii tulikuwa na Baba Akram Fun Movie Bank Kilimanjaro kama kawaida.
예쁜
Sasa tunakwenda kuangalia sehemu ya 8 ya picha yetu nzuri. Hakuna shida, tulia hapo wewe.
숨어 살지 말고 나가자고.
내가 네 소개를 안 했구나. 너 오늘부터 내 거야.
사탄들의 루시퍼의 등장이라.
Yeah!
보고 싶었다, 친구. 어서 와라.